Wetu wanalipwa nini? Mbunge kwa mfano, nikuchukulie. Mbunge analipwa posho. Posho ya kawaida. Mshahara wa kawaida. Mshahara wake si mkubwa sana, milioni 4, 5, 6.
Okay.
Si mkubwa huo.
Eh,
Huo ni kama wa mtumishi wa umma tu.
Mm.
Mm.
Halafu kama angekuwa ana vigezo hivyo, kwa sababu mtumishi wa umma anayelipwa mshahara wa milioni 5, 6 ni mtumishi wa umma mwenye shahada ya uzamili au uzamivu.
okay.
Lakini mbunge sifa yake anatakiwa ajue kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza.
Na kwa
Sikiliza vizuri. Au sio na Kiswahili au
Mm. Au.
Au Kiingereza.
Kiingereza, lakini analipwa hivyo. Lakini mimi nadhani hiyo ni sawa, kwamba analipwa takriban sawa sawa na mtumishi wa umma, lakini hiyo ni mshahara, ila ana ziada, ana posho, halafu ana posho ya vikao.
Mm.
Hii posho nilizungumza mwanzoni sio ya vikao, hiyo posho inaitwa posho. Halafu ana posho ya vikao, halafu ana kitu kinaitwa posho ya mazingira magumu, sijui tuna responsibility allowance, yani posho ya mazingira magumu, yani ya utendaji kazi kwenye mazingira magumu. Sijui mazingira magumu ndio kukutana na ninyi, sijaelewa.
Mm.
Lakini hiyo ukiacha hiyo, kuna posho nyingine tena
Eh.
Mm.
inaitwa posho ya wajibu, posho ya uwajibikaji, posho ya wajibu.
Mm.
Halafu kila miaka 5 inapoisha, ana kifuta jasho, ana kitu kinaitwa kiinua mgongo ambacho sio kidogo.
Mm.
Ni unaweza kupenda kujua kidogo.
niambie.
Mm, tuambie.
Kwa mwaka kama huu kifuta jasho cha mbunge.
Mm.
Asante mbunge kwamba umekuwa mbunge kwa miaka 5,
Mm.
Mm.
milioni 380 kifuta jasho kile. Lakini unakuta katika ule muda wake wote aliyokuwa mbunge, kwa mwezi mmoja mbunge anapata kama milioni 18 nikiunganisha hizi posho.
Okay.
Ana mafuta sasa, nakuja vitu ambavyo sio fedha. Ana mafuta yanaitwa mafuta ya ubunge, mafuta ya jimbo, constituency fuel allowance, ambayo ndugu yangu lita 500 kwa wiki.
Mm.
Alafu najua unaanza kuhema. Alafu ana pasi ya kidiplomasia. Unaweza ukaniuliza mimi pasi, na mimi nafundisha diplomasia. Unaweza ukaniuliza kwani pasi ya kidiplomasia ni
No.
Ni kitu gani?
kitu, yani ina shida gani?
Au ina umuhimu gani?
Unaepushwa na kulipa kodi,